Darsa yetu ya jana mada yake ilikuwa inasema kwa nini tunaoa. Ndio darsa ya jana tulisema kwa nini tunaoa. Waislamu imekuwa kwao ni sunna kuoa na sio kuishi hivi hivi nje ya ndoa. Walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu alituwezesha tukazungumza sababu kwa nini tunaoa. Kwa sababu darsa yetu ni darsa ya watu wazima, inabidi tunakwenda tunadokoa baadhi ya mambo. Leo nitakurejesheni nyuma katika masala ya kifikihi ama masala ya kisheria. Naamini niliwahi kupita pita katika baadhi ya mambo, hasa kuelezea tahara na kuelezea udhu ni kitu gani, lakini na imani pengine miongoni mwetu wapo ambao wamesahau. Lakini tahara ama udhu ni jambo la msingi mno. Ili swala ya mwanadamu ikamilike, basi kwanza tahara. Nitaomba nipite tena kipengele hicho ili kuweka umakini zaidi na watu wawe na kumbukumbu, kwa sababu ibada bila udhu wala ibada bila tahara hiyo haitwi kwamba ni ibada. Kifanya ibada hasa ya swala bila tahara, bila udhu, hiyo ibada yenyewe pia haipo. Eleka vizuri, eh? Kwa hiyo leo tutazungumza ahamiyatu taharati wa aqsamuha. Ahamiyatu tahara wa aqsamuha, umuhimu wa tahara, umuhimu wa tahara, lakini pia migawanyiko ya tahara. Ndugu zangu wana darsa, at-taharatu hiya miftahu salati. At-taharatu hiya miftahu salati. Tahara ndio ufunguo wa swala. Tahara ndio ufunguo wa swala, kwa maana ya kwamba kama mtu hana tahara, nimesema awali, hiyo swala yenyewe pia haipo. Kama mtu hana tahara, hiyo swala yenyewe pia haipo. Ahamiyatu taharati wa aqsamu, umuhimu wa tahara na migawanyo ya tahara. At-taharatu hiya miftahu salat, tahara ndio ufunguo wa swala. Wa akadu shurutiha, lakini pia sharti zake zimetiliwa mkazo mkubwa sana. Sharti za swala zimetiliwa mkazo. Kwa nini zitiliwe mkazo? Zimetiliwa mkazo sharti zake kwa sababu bila kutimiza masharti yake, hiyo swala yenyewe itakuwa haipo. Eleka vizuri.
Anasema washartu la budda an yataqaddama ala almashruti, washartu la budda an yataqaddama ala almashruti. Sharti kwanza lazima itangulie kabla ya mashruti. Tukisema mashruti, swala ni mashruti, swala ni mashruti, ama swala ni mashrutu. Lakini kabla ya mashrutu basi sharti kwanza itangulie. Nitatoa mifano. Maelekezo ya sheria, kabla hujaingia kwenye swala lazima kwanza Muislamu ahakikishe sehemu anayotaka kuswalia ni sehemu salama, kwa maana ni tahir. Baada ya hapo auangalie mwili wake uko salama kwa ajili ya ibada. Baada ya hapo mavazi yake, nguo zake alizovaa anazotaka kuswalia, je, ziko salama kwa maana ziko tahir? Lakini je, ana uhakika kibla ni wapi? Naeleka vizuri eh? Jamani, naeleka vizuri? Hizo ni sharti. Kabla hujaingia ndani ya swala, lazima kwanza sharti hizi zikamilike na uzijue na uzifahamu vizuri. Nimesema wa shartu la budda an yataqaddama ala almashruti, hapana budi sharti ni lazima litangulie kwanza kabla ya mashuruti hajafika. Kwa maana kabla ya kuswali basi masharti ya swala uyaangalie, uyakague, yakae sawa sawa, ndipo sasa uingie katika ibada ya swala. Mpaka hapo nimeeleka vizuri? Kwa hiyo uangalie tahara yako mwenyewe, mwili wako, na tahara ya mavazi yako, lakini pia tahara ya sehemu unataka kuswalia. Wa taharatu ala qismain, lakini pia tahara imegawanyika katika maeneo mawili. Ni vizuri tukazingatia haya kwa sababu ndiyo ibada yenyewe. Manake usije kaswali sana sijda kubwa, alafu siku ya kiyama naambiwa ile ibada yako ile ni habaa manthura, hamna kitu, ni sawasawa na vumbi ambalo limepigwa na upepo likatimuka. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hilo inshallah. Nimekuwa nikirejea vitu kama hivi kwa lengo la kuweka umakini wa ibada zetu. Anasema wataharatu ala qismaini, tahara ina vigawanyo viwili. Kuna taharatun ma'nawiyatun na kuna taharatun hisiyatun.
Taharatul ma'nawiyya wa hiya taharatul qalbi, hii ni tahara ya kusafisha moyo wa mwanadamu. Moyo wa mwanadamu unapokuwa si msafi hauonekani kwa macho. Kweli si kweli? Yaani hapa kila mmoja miongoni mwetu anao moyo, lakini hawezi akauangalia ndani kwamba je, huyu moyo ni msafi ama mchafu? Ila atajua moyo wake ni mchafu kwa matendo yake, kwa sababu Mungu anasema balil insan ala nafsihi basira. Eleka vizuri kwamba mwanadamu mwenyewe ni mwenye kujua ama kushuhudia matendo yake. Kama jana alizini, anajua mimi jana nilizini. Nilidhulumu, anajua kwamba nilidhulumu. Niliiba, anajua niliiba. Nilisengenya, anajua nilisengenya. Balil insanu ala nafsihi basira. Lakini mwanadamu kujua moyo wa mwanadamu mwenzake kwamba ni msafi au ni mchafu ni jambo la muhali. Tupote. Kwa hiyo taharatun ma'nawiyatun wa hiya taharatul qalbi, ni tahara ya moyo, kuusafisha moyo wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana ya kwamba kabla hujaingia katika jambo zito la swala, jambo ambalo ndilo ambalo litamkurubisha mtu ama linamkurubisha mtu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza asafishe moyo wake, moyo uwe safi, aondokane na unafiki, aondokane na shirki, aondokane na maasi mbalimbali ambayo yanamkera na kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni taharatun ma'nawiyatun. Ndugu zangu, tuko wote inshallah. Wa kullu ma rana alayhi, na kila jambo ambalo linautia moyo kutu, kwanza aachane nalo, arejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana kule tulisema ndani ya mwezi wa Ramadhani mwaka jana, tukazungumza ile misingi ya toba. Mwanadamu ama Muislamu atakapotubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anausafisha moyo wake kutokamana na yale ambayo ameyafanya ni kinyume na taratibu ya dini. Tukasema katika masharti ya toba, jambo la kwanza, ayukulia anil maasiya, ni mtu kujitenga, kuyaacha yale maasi ambayo alikuwa akimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maka haiwezekani leo mtu analewa alafu jioni anaingia msikitini, Allahu Akbar, Mungu mkubwa, yupi? Usiku anazini, alfajiri anaingia msikitini, Allahu Akbar, Mungu mkubwa, yupi? Kwa ili ausafishe moyo wake, ayuqli anil maasiya, Kwanza aachane na yale maasi alikuwa akimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Eleka vizuri eh? Lakini la pili tukasema ayandama ala fi'liha, ajute juu ya yale ambayo aliyokuwa akiyafanya akiamini kwamba anamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini anafanya, ajute. Leo Waislamu hatuko hivyo, hatuko hivyo eh? Maki leo mathalan mtu alikuwa mzinifu sana, alikuwa mlevi mno, sasa Mungu kamjalia, kamvua katika jambo hilo. Badala ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajisifu, nilikuwa muuni sana, usinione hivyo. Yaani katika walevi sidhani kama kuna mtu anaelewa kama mimi. Na nilikuwa nikilewa mimi sikosi mwanamke kwenda kulala naye, lazima nione mwanamke. Anasifia. Wataalamu wanasema wa ayandama ala fi'liha, mwanadamu ajute kwa yale aliyoyafanya akimkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo mwanadamu anajisifia maovu yake. Tatu tukasema wa ayazima alla yauda ilaiha abadan, mwanadamu aweke mafungamano na Mungu sasa, baada ya kuacha na kujuta, aweke azma kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afanye bai'a na Mungu kwamba kuanzia sasa sintarejea tena katika yale ambayo nilikuwa nikimkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani vizuri. Hii inaitwa taharatu maanawiyatu, yaani unausafisha uchafu kutoka katika moyo, uchafu ambao hauonekani kwa macho ya kawaida. Wahia, na tahara hiyo ahamu min taharati albadani, ni tahara muhimu mno kuliko tahara ya kusafisha mwili. Yani unausafisha mwili nje, ndani moyo ni mchafu. Tubote. Wa hiya ahamiyatun min taharati albadani, kusafisha moyo kwanza ni jambo muhimu mno na ni jambo la msingi kuliko kuanza kwanza kusafisha mwili kwa nje. Kumbe moyo wako umejaa hasad, umejaa chuki, umejaa ghera, umejaa unafiki. Sasa kwa kwanza mwanadamu anatakiwa kwanza afanye taharatul badan, taharatul qalbi, ausafishe moyo wake kwanza kabla ya taharatul badani, kabla ya kusafisha mwili kwa nje. Anasema wala yumkinu an yatahaqqaqa taharatul badani ma'a wujudi najasi shirki, haiwezekani kuhakikisha tahara ya mwili kwa nje kwa sawasawa, pamoja ya kwamba ndani ya nafsi yako kuna uchafu wa shirki, utesi, wa halumaja na kuendelea. Kama qala ta'ala, Kama asemavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innamal mushrikuna najasu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ndani ya Qur'ani katika surati Tauba aya 38, anasema innama, Allah anaanza kwa adatu hasri, kwamba kwa hakika si vinginevyo, haya ninayosema ndo sahihi. Almushrikuna najasu, kwa hakika washirikina ni najisi. Haya si maneno ya mtu, bali maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Sura Tauba aya ya 38. Mtu anauguliwa na mwanawe, anauguliwa na mjukuu wake, badala ya kumwombea dua Allah akampa shifa, yeye anakwenda kwenye kaburi la babu yake, anakwenda kumwomba aliyelala pale kwamba mimi nikuja wazee hapa, mjukuu wenu namuona nyumbani hali mbaya, anaumwa sana, hatulali usiku na mchana, tunataabika. Sasa hebu muondoleeni mjukuu wenu maradhi na madhara ya msonga. Hapo Mungu tena hana nafasi, eh? Si ndivyo? Bali wale wazee makaburini pale ndio wana nafasi kubwa ya kumponya huyu mtoto. Alafu ukiingia msikitini unasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Moyo wako umejaa shirki na umejaa unafiki, unamwambia Mungu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Neno hili si dogo. Hapa kuna kitu kinachoitwa at-taqdimu ma haqqu ta'khir. Ilikuwa na'budu iyyaka wa nasta'inu iyyaka. Eleka nzuri. Lakini ingekuja kwa sura hiyo, basi watu wangemshirikisha sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tunasema Qur'ani ni msitu mkubwa sana. Ni msitu ambao ukiingia ndani yake kuna kiza kinene mno. Na kiza cha Qur'ani unaweza ukaona njia ya kuingilia ukakosa kujua njia ya kutokea. Kwa nini imekuwa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in na isiwe na'budu iyyaka wa nasta'inu iyyaka? Kwa nini? Mnaelewa? Au nawaacha sasa? Bali Yahya, tuko pamoja, unawaacha sasa?
Tuache kidogo.
Narudi vizuri. Ingekuwa na'budu iyyaka wa nasta'inu iyyaka, Qur'ani hapa ingekuwa haijakaa sawa sana, ila imekuwa sawa kwa kutamkwa kwamba iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hamjanielewa bado? Ingekuja na'budu iyyaka, tunakuabudu wewe, si ndivyo? Tupote na ni wewe peke yako Mungu tunakuomba msaada, hakuna mwingine. Una Qur'ani ilivyo, eh? Lakini ukileta na'budu iyyaka, tunakuabudu wewe, utaingiza na mizimu na hivi na hivi na hivi na mashaitani wote utawaabudu. Lakini Qur'ani kwa sigha hii iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah kapiga muhuri hapo, hakuna kingine chochote ambacho kinastahiki kuabudiwa bali nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Kuna kitu kinachoitwa hapa at-taqdimu ma haqqu ta'khir. Hapo nimeleka vizuri? Maalim, tuko pamoja? Ustadh, tuko pamoja? Haya. Kwa hiyo Allah asema innamal mushrikuna najasun, hakika ya washirikina ni najisi. Inakuwaje leo Mungu anamuita mtu najisi? Yaonyesha ushirikina ni jambo baya, jambo ambalo halifai kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kitu kingine. Hali ya kuwa Mungu katangaza lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa na wala hafanani na chochote ambacho akili ya mwanadamu inahisi. Mungu hafanani hicho. Laisa kamithlihi shay. Sio, inaeleweka? Okay, hoja sio kunisikiliza tu, hoja ni kunielewa nasema nini. Kwa hiyo Muislamu ni vizuri kabla hajaanza kujisafisha mwili wake na nguo zake, hajaanza kuingia msikitini na akasema Allahu Akbar, kwanza ausafishe moyo wake, taharatu maanawiya, asafishe moyo wake na uchafu wa unafiki, sihiri, shirki wa haluma jara. Yale vizuri eh? Kismu thani, kifungu cha pili cha tahara ni at-taharatu al-hisiyatu. At-taharatu al-hisiya wa hiya fi lughatin, katika lugha an-nidhafatu wan-nazahatu min al-aqdhari, ni usafi wa kujitakasa na uchafu. Wa fil istilahi, na katika makubaliano ya wanawazuoni, neno taharatul hisiyatu kwamba ni rafu'ul hadathi wa zawalul khabathi. Taharatul hisiyatu ni rafu'ul hadathi fil istilahi wa zawalul khabathi, ni kuondosha hadathi pia kuondosha najisi. Vizuri. Hadathi ni nini na najisi ni nini? Hadathi ni kitu gani? Tunaposema kuondosha hadathi, hadathi ni nini? Tunaposema kuondosha najisi, najisi ni kitu gani? Tupote. Hadathi automatically ni jambo ambalo halionekani kwa macho, lakini pia linakuzuia kuswali, linakuzuia kuswali. Kwa mfano, uliamka asubuhi ukaoga, ukashika udhu, ukaenda kuswali msikitini, hapo ni tahiri eh?
Baada ya hapo karudi ukalala, ama hukulala, umekaa na saa moja ukaenda chooni kujisaidia. Sasa we umeshikana na mtu ambaye ni mwanamke, si mkeo, wala si haramu wewe kumuoa. Sasa we ukafanya mambo ya sampuli hiyo, adhuhuri kafika, wewe una hadathi. Una nini? Una hadathi. Ili uondoshe hadathi, ukashike udhu, alafu ndio ukaswali. Sio, naeleweka vizuri? Hata kama uliporudi kulala hukufanya ibada ya ndoa, hukufanya ibada ya ndoa na mkeo, hukufanya. Ulipumzika, ukaamka, baadaye ukaenda haja ndogo, baadaye ukaenda haja kubwa, muda wa swala umefika, unataka uswali, wewe una hadathi. Ili uondoshe hadathi, ushike maji, utawadhe, uswali. Wote wazawalu alkhabath, na kuondosha najisi. Najisi inajulikana sasa, sawa? Najisi inajulikana. Unataka kuswali pale ambapo wahitaji kuswali, mahala hapo yatakikana uangalie, je, pana najisi? Hakuna. Mimi nina mjukuu, je, mjukuu huyu alinikojolea hakunikojolea? Sasa kuna muda nilimbeba akajisaidia yule mjukuu haja kubwa, nikampa mama yake akamsafishe. Je, wakati huu sasa nataka kuswali, je, nguo yangu haikuchafuka na uchafu ule? Ilichafuka, basi safisha. Haikuchafuka, basi iko tahara. Ile vizuri eh? Kwa hiyo sehemu ni safi, nguo ni safi, mwili ni msafi, basi unashika udhu unaswali. Tupo ndugu zangu. Kwa hiyo utaona kwamba utaratibu wa tahara upo katika sura hiyo. Na uchafu unaondokaje? Uchafu unaondoka kutumia nini? Maji. Na ni maji gani ambayo yanafaa sasa kuondoa hiyo najisi? Tutaangalia hapo mbele. Anasema walmuradu bizawali alkhabathi, makusudio ya kuondosha khabathi, ay zawalu najasati, ay kuondosha najisi min albadani, katika mwili, wa thaubi, na katika nguo, wal makani, na sehemu ambayo unayohitaji kuswalia. Ndio makusudio yake. Sawa? Na akasema fataharatu hisiyatu ala nawaini, taharatu hisiyatu pia ina namna ngapi? Mbili. Taharatu hadathi Ni kuondosha ile hadathi. Wa takhtassu bilbadani, na hadathi hiyo inahusika katika nini? Katika kiwiliwili. Wa taharatu khabathi, na kuondosha najisi. Watakunu fil badani wa thawbi wal makani, ambayo najisi hiyo itakuwa katika mwili, katika nguo na sehemu ambayo wataka kuswalia. Katika uzuri, eh?
Naam.
Lakini wal hadathu ala nawaini, hadathi pia ina namna mbili. Hadathi pia ina namna mbili. Kuna hadathun asgharu, kuna hadathi ndogo. Wa huwa ma yajibu bihi alwudu. Hii hadathi ndogo kuondoka kwake ni wajibu ushike udhu. Baada ya kushika udhu unakwenda kuswali. Kama nilivyosema awali, ulikuwa na udhu ukaswali, baada ya hapo ukaenda maliwatoni, udhu ukachenguka, ukagusana na mwanamke ukapeana mikono, mwanamke ambaye si haramu kumuoa, tupote kushika udhu. Baada ya kushika udhu unakwenda kuswali. Wa hadathun akbaru, lakini kuna hadathi kubwa. Wa huwa ma yajibu bihi alghusl, ambayo ni hadathi ambayo hauwezi ukawa tahir mpaka kwanza uoge. Mpaka unameleka. Kuna hadathi kubwa, kuna hadathi ndogo. Tumesema hadathi ndogo kuondoka kwake ni wewe kushika udhu na kwenda kufanyaje? Kuswali. Lakini hadathi kubwa ni ile ambayo haiondoki kwa wewe kushika udhu na kuswali mpaka ufanyaje? Mpaka uoge kwanza. Kwa lugha hizi mmeshaifahamu. Hiyo ndio hadathi kubwa. Hadathi kubwa kuondoka kwake ni mpaka uoge kwanza. Lakini hadathi ndogo kuondoka kwake ni kushika udhu. Baada ya kushika udhu wewe ni tahir na unaweza ukafanya ibada ukamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal khabathu ala thalathati anwa'i. Wal khabathu ala thalathati anwa'i. Na najisi zina aina tatu. Zina aina tatu. Kuna khabathun yajibu ghusluhu. Kuna najisi ambayo ni lazima uioshe. Lazima uoshe na usugue itoke. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja aliulizwa kwamba nguo imedondokewa na damu ya hedhi, lakini ikaifua na ikaisugua kabisa, ile damu ikatoka, ikabaki tu rangi ile. Tupote. Je, haifai? Nimesugua kabisa na sabuni na maji na hivi, ikatoka damu, lakini alama tu ikabaki. Je, haifai kuswalia? Tunasema hiyo inafaa. Kwa nini inafaa? Ile damu ishaondoka. Sawa?
Chibaki ni rangi ile, ile rangi haina madhara. Tupo wote? Shekhe, tupo wote? Kwa hiyo khabathun yajibu ghusluhu, kuna najisi ambayo ni lazima uioshe, uifue. Yajibu nadhuhu, lakini kuna najisi ambayo ulazima wake ni kunyunyizia tu maji. Nieleka vizuri. Kwa mfano mkojo wa mtoto mdogo wa kiume, mkojo wa mtoto mdogo wa kiume hajaanza kula chochote zaidi ya maziwa ya mama yake, ule unanyunyishiwa maji, tunarashia maji pale, basi najisi ile imeshaondoka. Eleka vizuri. Wa khabathun yajibu mashuhu, lakini kuna najisi nyingine inafaa kufuta tu. Kwa mfano kinyesi kikavu, sawa, kimedondokea kwenye nguo yako, hakikuweka athari yoyote, ukikifuta namna hii, ukitoa, basi nguo haina shida. Imeleka vizuri. Oh, muda wa dhana wewe. Ndugu zangu, darasa ni tamu kweli kweli, lakini sasa tunakwenda kwa wakati, eh? Muda wa adhana umefika. Ni vizuri watu wakaitwa waje kumwabudu Allah subhanahu wa